Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Ambaye enzi hizo, sasa hivi ni mzee, maisha yangu yalikuwa magumu mno. Maisha yangu yalikuwa ya shida sana. Mnafahamu tumezaliwa kijijini, mimi ndiko nilikozaliwa, na nilikuwa mtoto wa mzee wa kanisa. Kwa hiyo kwenda Sunday school ilikuwa lazima, yaani upende usipende unaamushwa. Mpaka nilifika mahali nikaichukia Jumapili, kwa sababu siku za katikati niko shule, alafu Jumapili nayo mnaniamsha Sunday. Kwa hiyo nikawa nimeichukia Jumapili. Lakini ulifika wakati ambao nilipoanza sasa kujitegemea, nikafika mahali hata kanisani nikaanza kuhesabu, mwisho nikaacha kabisa, nikawa kijana wa mitaani kabisa, watu wa madisko kwa kwenda mbele, ngumi zikianza mule sisi ndio wapiganaji wenyewe. Mara unatoka kwenye disco una nundu, alafu unasema leo kulinoga kweli. Yaani shetani anauma na kupuliza. Kwa hiyo tukawa tumeteswa mno, yaani tukawa dunia imetukamata kabisa kabisa. Na siku moja nilikuwa na vijana wenzangu watano ambao tulikuwa ndio kikosi kazi cha kumtumikia shetani. Siku moja kukawa na mkutano wa Injili. Tukaenda hapo. Lengo letu twende tu kusikiliza sikiliza, lakini pia tuweza tukapata wadada hapo. Kwa hiyo tukaenda hapo kwenye huo mkutano. Injili ikaanza. Yule mhubiri alinyooka na maisha yangu. Kumbe na wenzangu nao injili ile imewagusa, lakini wanajiuliza, tukiokoka huyu Dani atatuelewaje? Maana tuliweka mikataba asiokoke mtu kwenye kundi letu, ukiokoka tunakutenga. Sasa nikasema wao wakaanza kufanya maombi, yaani hawajaokoka lakini wanasema Mungu, ili sisi tupate nafasi ya kuokoka, bora umuokoe na Dani pia. Kwa hiyo mimi niko pale na mimi kumbe nimeguswa na yale mahubiri, lakini najiuliza, hivi nikiokoka sitakosa marafiki? Hivi nikiokoka sitakuwa mpweke? Hivi nikiokoka nitaishije? Nilianza kujihurumia. Nilianza kusema hivi kweli nitaweza? Wokovu kweli natamani, lakini nitaweza? Mhubiri anaendelea. Mwisho nikasema potelea pote, mimi naamua kukata shauri. Hata kama wenzangu watanitenga, wanitenge. Mimi ninaamua kubadilika. Maana haya maisha nayoishi sasa sio maisha. Yaani nafanya kazi, alafu pesa zote zinaishia kuhonga wanawake. Alafu maisha ya kijijini, mnajua vibarua vya kule kijijini. Unakomana matofali ya mtu, alafu unapata vihela, alafu vyote vinaenda huko kwa kina nani zote. Na hawa viumbe wasivyo na huruma, hata hawasemi ulikomana matofali, usitupe zote na wewe baki nayo zingine. Bado wanakuambia hazitoshi. Yaani kina dada, mwage na huruma. Mwage na huruma na kaka zenu. Nilikuwa nahubiri juzi mkutano mmoja wa nje wa Injili. Nikamwambia wakati mwingine wahurumieni na kaka zenu hao wanaoendesha bodaboda. Wanafanya kazi ngumu. Sasa wewe unakaeje kwenye bodaboda ya mtu, alafu unafika pale bodaboda kachanganyikiwa, anachukua namba na wewe unamwachia namba kweli. Mpe hela kwanza kabla ya namba. Kwa sababu huyo sio msajili wa laini. Lazima unampaje namba bila hela. Kwa hiyo tukawa tunahenya na kazi zote hizo, alafu pesa zote zinaisha. Yaani unaishi maisha magumu pamoja na kazi ngumu. Yaani unakuwa kama jini la kijiji. Unahenya wewe, alafu hela unakula wengine. Nikasema sasa haya maisha gani haya? Mimi naamua kubadilika. Mhubiri alipotoa mwaliko nikaenda mbele. Wenzangu wananiangalia wanakuta sipo. Ameenda wapi? Niko mbele. Wakasema ameokoka, tungekuwa tunamuogopa. Wewe fikiria tu. Baada ya kuniona mbele na wao wakasema na sisi tunakata shauri. Kwa hiyo tukaokoka wote siku moja, wale wote watano. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, wote ni wachungaji makanisa tofauti tofauti. Tukabadilisha maisha yakawa mapya. Watu wengine wakaanza kusema, oh, tutaona kama taweza, ngoja. Kule kijijini wanasema tuone wakati wa ngoma, ngoma zikaisha. Tuone wakati Wa madisko, muda ukaisha, wakaanza kunisubiria, atakata tamaa, wakashangaa. Ndipo nikaanza kuhubiri. Nikaanza kuhubiri mitaani, nahubiri kwenye vilabu, nahubiri. Wakati mwingine namuomba mwenyekiti wa kilabu, naomba niseme neno la Mungu hapa kidogo. Anaenda kuwaita walevi, jamani, mtoto wetu amekuja anataka kutuhubiria kidogo. Wanatoka nje, wengine wana mapombe, wanakuja wanasema umekuja kutuhubiria, na wewe unywe kidogo. Wanakuja wananimwagia pombe, lakini nahubiri. Nakumbuka siku moja nilihubiri kwenye kilabu kimoja, alikata shauri mzee mmoja amelewa kabisa. Namuongoza sana ya toba, namwambia sema Bwana Yesu, na yeye anasema sema Bwana Yesu. Yaani huko ananipepesukia, alafu walevi wenzake wanasema hamna kitu humo. Humo hamna kitu. Nikasema sasa nyinyi ambao mna kitu mbona hamjaja hapa? Nitamuongoza hivyo hivyo, nikamwombea, nikamwambia kesho uje kanisani. Mungu wa ajabu sana. Ibada kule kijijini zinaanza mara nyingi saa 4 saa 4. Yeye alifika saa 2. Mimi nimewahi kwenye maombi na mkuta mlangoni. Anasema ndio nasubiri ibada. Nikasema Mungu ameniwahisha nianze mafundisho na huyu. Nikakomaa naye. Unajua kilichokuja kutokea? Ndiye akaja kuwa mchungaji wa kanisa letu baada ya mchungaji kustaafu. Lakini huyu aliokokea kilabuni, tukaendelea kuhubiri. Kwa nini nakupa ushuhuda huu? Ili ujue unapotuona tunahubiri namna hii, unapomuona Pastor Wambura anahubiri kama kichaa, unapomuona anahubiri kama nini, Mungu alikomtoa anajua. Mungu alikotutoa ametutoa mbali. Kwa hiyo mnapoona tunahangaika, tunahubiri kule na kule, tunayajua mateso ambayo shetani anawatesa watu, kwa sababu na sisi tumeteseka, na sisi tumeteseka naye, na sisi tulifilisiwa mno na shetani. Lakini sasa tunamshukuru Yesu baada ya kutuokoa, baada ya kutubadilisha. Ndio maana tunasikia uchungu. Amen. Wewe angalia uwekezaji aliyofanya hapa mtumishi wa Mungu. Si angeamua tu atanue na familia yake, aende anunue mavyombo haya, akodishe maukumbi haya, yaani awe na vitu mbalimbali. Vyote hivi anavifanya kwa sababu ana uchungu ndani na maisha ya watu. Anatamani watu watoke, lakini watu hawataki. Watu wanaenda kujihurumia. Hivi kweli mimi nitaweza? Na mimi ningetamani, lakini nitaweza. Nataka nikwambie, ndio maana ameleta ujumbe, anasema toka kwenye boti uone mkono wa Mungu. Toka kwenye boti uone mkono wa nani? Wa Mungu. Shetani ndiye anayekutisha. Hautaweza. Hauta. Mimi aliniambia utakosa marafiki. Leo nina marafiki dunia nzima. Namwambia shetani, si wewe ulikuwa unanitisha. Leo napanda ndege naenda Marekani, naenda Uingereza, naenda Saudi, naenda wapi? Kuhubiri. Huyu alikuwa ananitisha, mwana kijiji kabisa. Leo hii Yesu ameniheshimisha. Kwa sababu gani? Nilikubali kutoka kwenye boti ili niuone mkono wa Mungu kwenye maisha. Kwa hiyo tunaposema vijana tubadilike, tubadilike kweli, yaani maisha yetu yawe mapya. Hii dunia tunayoishi, dunia haina huruma. Dunia inatutesa, dunia imeharibu vijana wengi, lakini hatutanyamaza, tutaendelea kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua sio lazima mtu utabadilika leo, lakini utabadilika kesho na kesho kutwa. Mungu atafanya mambo makubwa. Kikubwa ni kukubali kutoka kwenye nini? Kwenye boti. Kwa sababu Petro angebaki mule, unafikiri angeuona muujiza? Asingeuona. Na wakati anataka kutoa mguu wa kwanza, nafikiri alipata tabu kweli. Yawezekana hata alikutana na wimbi moja, hey, akarudisha tena. Lakini Yesu anasema ondoka, njoo. Mawimbi yanatisha, lakini akasema ngoja niondoke. Kwa hiyo nikatembea, katembea, lakini mkono wa Mungu ulionekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ambaye alituandalia semina hii, ambayo mimi niliwaambia hii ni kama tumekuja kujitambulisha tu, shughuli ndio imeanza. Amen. Shughuli ndio imeanza. Watu wengine walikuwa wananiambia hivi, kanisa lako liko wapi? Hapa Dar es Salaam una kituo? Sasa kawaambieni ana kituo tayari, kipo hapa kwenye ukumbi wa Victoria hapa Petrol Station, waambie. Amen. Na muda si mrefu kuna vitu vingi vitabadilika. Ibada ambazo tutakuwa tunarusha kwenye mitandao zitakuwa zinatoka kwenye madhabahu hii. Tunatamani dunia nzima wamsikie Mungu kutoka kwenye madhabahu hii. Hatutaki kujifungia humu ndani, lazima tutoke nje. Tunatokaje nje? Lazima tuhubiri, iwe kwa Facebook, iwe kwa Instagram, iwe kwa YouTube, iwe kwenye TV, iwe kwa namna yoyote ile.
Lazima watu wamjue Yesu Kristo kwamba anahubiriwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi injili nzuri kama hizi tuzifungie humu ndani, lazima zitoke ziende. Tuwafuate watu kwenye mitandao, tuwafuate watu mahali popote. Siku hizi watu wanajidai wako bize, hawana muda wa ibada, hawana muda wa tutawafuata kwenye simu zao. Siku ya mwisho hamna mtu kwenda kutoa udhuru kwamba oh, muda wa kanisani nilikuwa sina. Tukamwambia kwenye simu yako. Kwenye simu yako, mbona Mgogo alikufuata kwenye simu? Mbona Wambura alikuwa anahubiri kila wakati kwenye simu yako? Mbona alikuwa anahubiri wakati mwingine kwenye vituo vya redio? Ina maana hata ulikuwa usikilize redio. Yaani tunataka tuikamate dunia pande zote, hakuna mahali shetani atawaficha watu. Maana sasa hivi watu wanashinda mitandaoni kuperuzi, tunawafuata na neno humo humo. Yaani akisogeza namna hii anakutana na injili ya Mgogo, akisogeza hivi injili ya Wambura, akisogeza hivi injili ya mtumishi, tutakimbilia wapi? Lazima shetani aombe po, na hatutatulia mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mjue nilikotokea, Yesu amenitoa mbali. Kwa hiyo mkiona nahubiri sichoki, nafundisha, yani nahubiri kila kona, ni kwa sababu najua shetani anavyowanyanyasa watu. Najua shetani anavyovuruga. Amen. Ndio maana niliwaambia juzi, nakomaa na familia za watu, nataka watu wawe na amani. Nataka watu kwenye familia zao wawe na amani. Maana sasa hivi kama kuna eneo shetani anacheza nalo ni familia zimeharibika. Watu wanategeana sumu, huyu anataka uwe mwenzake amiliki mali peke yake, huyu anataka fanye hiki. Hatuwezi tukaacha namna hiyo, lazima tuhubiri injili, watu warudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia habari za mama mmoja ambaye alikuja akasema, mchungaji, naomba uombe maombi magumu juu ya mume wangu. Maombi magumu ndio yakoje? Akasema mpaka sasa hujanielewa, maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Akasema kwa sababu wachungaji walisema mpaka kifo kitakapowatenga. Lakini nikimwangalia sio wa kufa leo wala kesho. Sasa haya mateso mimi nitateseka mpaka lini? Kwa hiyo unatakaje? Omba ili rest in peace. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Yaani eti aombe mwenzake aende. Na mimi akakutana na theolojia mzuri tu, nikamwambia mama, mimi maombi yangu hayana nguvu sana kuwaombea walio mbali. Mimi nikiwaombea walio karibu ndio Mungu anafanya immediately hapo hapo. Nikasema kwa sababu Ufunuo inasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na wewe umeonyesha uko kwenye tabu, unaonaje wewe ndio nikuwekee mikono, wewe ndio urest in peace ili upate kupumzika baada ya tabu yako? Akasema mimi hapana. Yaani mwenzake hawai, yeye aendelee kutumbua maisha. Lakini yote haya yamo ndani ya familia. Tunawaponyaje watu tukihubiri injili kirahisi namna hii? Lazima tuhubiri injili ambayo hata watu wakituita vichaa, lakini kama injili inaponya familia za watu, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Tunatamani kuona watu wanatoka kwenye vifungo. Amen. Sasa juzi nimewaambia, tulipokuwa tunafafanua ile habari ya kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Tulisema ukizaliwa mara ya pili, Mungu anakutengeneza wewe, ndio unakuwa kuhani wa nini? Wa familia. Unaziba mahali palipobomoka. Niliwaambia matatizo mengi tunayoyapata kwenye familia, mengi hatukuyasababisha sisi, wengine tumesababishiwa haya matatizo yanayotutesa na wazazi wetu, na wao huwezi kuwalaumu kwa sababu maisha walikuwa wakiishi ndio yaliwalazimisha wafanye vitu vya namna ile. Amen. Leo tunapambana hapa Wambura shahidi, tunaombea watu wenye mapepo wanateseka. Wengi mapepo yao yalisababishwa na wazazi wao. Kitoto kimezaliwa kinapelekwa kwa waganga, kikachanjwa machale. Unajua kuna watu ukiwaangalia migongo yao utafikiri zebra ya watu kuvuka. Machale yalivyo huko kwenye migongo utafikiri kuna zebra. Machale yako juu, yako wapi? Michale mikubwa, tuchale tudogo. Alafu yote hayo waganga walikuwa wanaweka madudu yao, wanamconnect na kuzimu, wanaweka mapepo yao ili huyu mtu haya mapepo. Kwa hiyo ndio maana tunapowaombea watu, unamwombea huku unamhurumia, kwa sababu wengi mapepo hawajayachokoza wao, wazazi wao waliwakabidhi. Sasa kitoto leo kinapigwa mapepo.
Sijui mapepo yametoka wapi. Ha. Yaani wewe unafunga dishi la Azam, unashangaa kuona mpira. Sio mwenyewe umefunga dishi la Azam. Sasa kwa nini usione Simba na Yanga wakicheza? Unafunga mwenyewe DSTV, alafu unasema hey, naona Arsenal, hey, naona Man U. Ha, wametoka wapi kwenye TV yangu? Dishi ulilofunga hapo juu. Kwa hiyo kuna watu wengi waliwafunga watoto wao vidishi vya kuzimu, kwa sababu ukimfungia mtoto mahirisi ukamchanga hiyo michale kutoka waganga wa kienyeji, kuna vitu ambavyo tayari umeshamconnect mtoto na mapepo. Sasa ashukuriwe Mungu, sisi ambao tumeokoka ndio ambao tuna kazi ya kuzikomboa familia zetu. Familia zetu lazima zikombolewe. Hayo madishi ya kuzimu lazima yang'olewe. Ndio maana Biblia inasema pando asiyolipanda baba lazima litafanyaje? Litang'olewa. Nani wa kung'oa hayo mapando kwenye familia zetu kama sio sisi? Sisi ambao Mungu ametupa kanuru kidogo ndio ambao tunapaswa tusaidie familia zetu, tuwasaidie wazee wetu. Nilikuwa nafundisha mahali juzi hapo, nawaambia mkiwa kwenye misiba ya ukoo, ile ndio madhabahu yako ya kuikomboa familia. Waambie jamani, hapa kwenye msiba utaratibu ni ufuatao: asubuhi neno, mchana neno, usiku neno. Na hawezi kukukataa. Nguvu za Mungu zilizo ndani yako lazima wakuheshimu. Nafanya maombi ya kukomboa hiyo familia. Yaani Mungu amekuweka wewe, nilisema jana na juzi pale kwamba Mungu amekuweka wewe uwe mkombozi wa hiyo familia. Kuna familia zinateseka, kuna familia zimetekwa, kuna mapepo yamezikamata hizo familia. Mwenye kuzifungua ni nani? Nani asikomboe? Ni wewe. Ndio maana yule Mgerasi alipofunguliwa, maandiko yanatuambia akamwambia Bwana Yesu, wewe mwenyewe umeshaona watu wameanza kukukataa, wanakufukuza kwenye mipaka yao. Sasa mimi nitafanyaje? Naomba niongozane na wewe. Yesu alimwambiaje? Rudi nyumbani kwako kashuhudie mambo makuu. Maana yake wewe umekombolewa, ndio utakuwa mkombozi na wa wengine kule nyumbani kwenu. Lazima familia yenu ikombolewe. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo hujaokoka ili ushangae, hujaokoka ili ukae tu. Mungu anakupa kazi ya wewe kuwa mkombozi kwenye hizo familia. Sasa ziko familia zimekamatwa. Nyie ni mashahidi. Kuna familia zimekamatwa na ulevi. Yaani babu alikuwa mlevi, akazaa baba mlevi, baba anazaa vitoto vilevi. Yaani ulevi ni kama kitu cha kwao. Paka katoto kadogo kakilia unasema kanyweshe pombe ili kanani. Mama akiwa shambani, kuna sisi kule kijijini kuna mama wanaenda kabisa na pombe. Kitoto kikisumbua na kinywesha, kinalewa kwa kinabaki tu, kinacheka na majani mama anaendelea kulima. Hivi niambia aka katoto aka mpaka katakapokuwa kamekuwa kamtu kazima, unakatoaje kwenye ulevi? Kalianza kakiwa shida, tabu. Kuna familia zimekamatwa na pepo la uzinzi hujawahi kuona. Yaani unakuta baba mzinzi, kazaa vitoto vizinzi. Yaani mpaka wanagombania, wanaingiliana mpaka huko baba na vijana wake. Pepo limekamata. Sasa ukitokea wewe hapo katikati Mungu akakukomboa, una kibarua cha kuombea familia yako. Una kibarua cha kukomaa kuihakikisha familia yako inakombolewa. Kwa sababu shetani sio, yani shetani anafanya vitu ambavyo yani anatamani kuziona familia zikiteseka, lakini haziwezi kuwa zikaendelea kuteseka wakati tayari hapo kuna mkombozi, kuna mtu ambaye yuko nje ya boti anawaita watu, lazima watu watoke. Amen. Mnanielewa wana wa Mungu? Watakapoona wewe unakomaa, unaendelea kwa kuwaombea na wao, nakwambia. Ndio maana mtumishi wa Mungu Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutafanyaje? Tutamtumikia Bwana. Lakini sifikiri wakati huo nyumba yake wote walikuwa wanamheshimu Mungu sana. Alitamka maneno mengine kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe wakati mwingine idai familia yako ikombolewe kwa imani, ufike mahali. Ndio maana juzi niliwapa ajenda za kuombea, nazikumbuka. Nakumbuka zile ajenda, unaendelea kuziombea. Nilisema kuna ajenda, kuna vitu ambavyo tunapaswa kumuomba Mungu kwa ajili ya familia zetu. Tuombe Mungu atukomboe na pepo la nini? Na maskini.
Tulisema watu kutoka kwenye umaskini ni rahisi, lakini kutoka kwenye pepo la umaskini ndio kibarua. Kwa sababu tulisema kuna watu ambao Mungu amewabariki kabisa, wana kila kitu, lakini wanaishi maisha ya nini? Ya kimaskini. Na unakuta mtu anakula vyakula vya ajabu ajabu, anavaa nguo za ajabu ajabu, anaishi kwenye nyumba ya ajabu ajabu, lakini ana hela. Kwa sababu pepo la kimaskini limemkamata. Nikasema lazima tuombe pia roho ya kudhulumiwa. Kuna familia zimekamatwa, wanadhulumiwa. Yaani chochote anachofanya watu kudhulumiwa, akifanya yeye kudhulumiwa, anatuma hata pesa mizigo nje nje, wanadhulumiwa. Yaani chochote anachokifanya ni wa kudhulumiwa. Hiyo roho nani atakayeikomboa? Nani atakayeiondoa? Ni sisi ambao Yesu ameshatuokoa tayari. Amen. Ndio. Kuna familia zingine wamekamatwa na pepo la kuzaa nyumbani. Na unakuta dada mkubwa alizaa nyumbani, mdogo alizaa nyumbani, mpaka tutoto yani akajamaliza darasa la saba wamekatandika tayari. Yaani kuna roho ambayo imewakamata. Sasa nani mwenye kuzikomboa hizo? Kuna familia zingine zimekamatwa na roho ya kutokutulia na ndoa. Yaani unakuta anaolewa na kamiezi anaondoka, anaolewa, hata aliye kwenye ndoa tayari. Miezi miwili kwa mume, miezi miwili nyumbani, miezi miwili kwa mume, yaani anamtafutia anafanyia TANESCO. Mgao. Kuna miezi ya kukaa kwa mume, miezi ya nyumbani, miezi kwa mume. Unamuuliza, hivi wewe hata nyimbo za dunia walishakuimbia kwamba utarudi nyumbani kutembea. Wewe tayari umeshaolewa. Lakini unashangaa mtu hata hatulii. Hatulii kwa mume wake kabisa. Ni roho. Yaani mpaka hata wenzake wanamshangaa, miezi 6 hujaenda nyumbani. Hey, wewe miezi, yaani wao hawatulii. Asipoachika atakwenda kaa kwa mgao. Ni roho ambayo lazima tupambane nayo. Wewe ambaye umekombolewa tayari, umeshatoka kwenye boti, umeuona mkono wa Mungu, lazima uombe ili Mungu asikomboe hizo familia. Wakati wananielewa na utaingia kazi. Utaingia kazi kwenda kuikomboa familia. Kwa sababu nimeamua kusummarize haya ili angalau tuondoke nayo hayo, maana mtumishi wa Mungu ameshahubiri tayari. Tuondoke nayo kwamba una wajibu wa kusaidia familia yako ikae kwa amani. Una wajibu wa kuifanya familia yako enjoy kwa sababu ya uwepo wako. Kwa nini? Umekuwa kisababishi cha kuwakomboa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo komaa, komaa na familia yako. Usifikiri wote wanapenda, na wala usikate tamaa. Unajua wakati mwingine tunawakatia watu tamaa kwamba fulani anaweza kubadilika kweli. Fulani anaweza kubadilika kweli. Mbona wewe umebadilika? Mbona na wewe ulikuwa na tabia mbovu lakini umebadilika? Mbona na wewe ulikuwa umeshindikana lakini umebadilika? Kama Mungu amekubadilisha wewe, ndivyo atakavyobadilisha na watu wengine. Kikubwa ni kuwaombea, sio kuwasema vibaya, sio kuwakatia tamaa, sio kuwazila. Maana mtu anasema mimi nimeokoka siwezi tena, baba hajaokoka, si nani ameokoka, wapambane na hali yao, mimi na no, hatuendi hivyo. Lazima urudi nyumbani ukaikomboe familia yako. Tulisoma ile mistari ya Ezekiel, anasemaje? Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipofanyaje, palipobomoka, ili apige kelele kwa niaba ya wengine waweze kukombolewa. Amen. Mungu anatafuta mtu, mtu sio watu, mtu. Na huyo mtu ndio wewe uliyepatikana sasa, mwenye kuikomboa familia yako. Usijidharau, wala shetani asikwambie wewe huwezi, wewe si nini, wewe no. Nguvu za Mungu zilizo ndani yako zina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kuna katoto fulani kalikuja kwenye mikutano. Hao watoto mnaoona kwenye mikutano ya Injili, usifikiri wako kiasara. Mungu anawatuma. Walikuja pale, waliona jinsi tunavyohubiri, tunavyoombea. Sasa ikatokea mwanafunzi wao mmoja kule shuleni alikuwa na mashetani. Kila siku alikuwa anaanguka. Sasa tule tutoto tukasema, tumemuona Mgogo akiombea watu kwa jina la Yesu, mapepo yakitoka. Wakasema hivi sisi hatuwezi muombea huyu. Tukajiorganize tutoto twa walokole kama tungapi hivi. Mwenzao wakasema tenda hii, wakabeba. Wakapeleka huko nje kabisa ya shule kwenye miti. Wakakomaa naye, toka toka. Pepo nikagundua hapa. Unajua pepo aliangalia umri, aliangalia nani? Linaangalia nguvu za Mungu. Pepo ndio na tunye tukapata nguvu. Kumbe tunaweza. Ndio tukakomaa kabisa.
Tulikemea pepo, nikaondoka. Mwenzao akawa anajiuliza, niko wapi huko? Sasa ulikuwa na mashetani, tumekuombea yametoka. Tuna hema, tunampangusa mwenzao majani, vumbi. Mwalimu alipata taarifa kwamba mwanafunzi yule ameanguka, anaenda kumtafuta, yuko wapi? Anasema wamembeba wale watoto wa orokole, wamempeleka huko kwenye miti. Kwenda kufanya nini? Sijui. Mwalimu anafuata, anakuta ndio wamemaliza kazi, ndio wanafuta futa vumbi. Akasema nyie mmefanyaje? Akasema si alikuwa na mashetani. Kwa hiyo ndio tumemwombea. Sasa ni watoto kweli, mwalimu amepona. Huyu hapa. Unajisikia? Anasema sasa najisikia vizuri. Mwalimu akasema yatakuwa yametulia tu. Akasema, wakamwambia yamepona. Wakamchukua wakarudi naye. Akasoma vizuri mpaka kamaliza shule, wakatawanyika, wanarudi nyumbani. Wazazi wake wanamuuliza, mbona leo hujaletwa? Akasema si wale wanani wanaosali kwenye misalaba, si waliniombea, kwa hiyo mashetani yametoka. Sasa wewe, sasa yametoka. Wakamwambia ngoja tuone, maana na usiku huwa unatusumbua. Akasema wameniambia hayatarudi. Wakasema sawa, akalala. Kila mama wanaenda wanainuka kila usiku, wanamwangalia na baba naye anaenda anakuta anakoroma, hana shida mpaka asubuhi, anaoga, anaenda shule. Wakasema huenda leo yamemsamehe. Akasoma siku nzima kimya, akarudi nyumbani akalala kimya, kaenda tena shule kimya, wiki. Wakasema kumbe ni kweli, hebu tuambie hao watu wako wapi? Wakatuita tule tutoto, tukawasimulia kwamba sisi tunatoka mahali fulani, tunasali mahali fulani. Familia ya yule mtoto, baba, mama, wote kwenye misalaba. Wakakata shauri. Mpaka hivi ninavyoongea ni Wakristo wameokoka, lakini waliosababisha ni nani? Watoto. Sasa wewe sio mtoto, ni mtu mzima. Yaani nataka nikutie moyo kwamba usikate tamaa. Haleluya! Usikate tamaa. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu yuko tayari kukutumia. Mungu yuko tayari kufanya kazi. Mungu yuko tayari kutenda miujiza mikubwa kupitia maombi yako. Kwa hiyo mwanadamu asikukatishe tamaa. Mungu anatafuta mtu, na mtu ndio wewe. Ndio wewe kwenye familia. Usikate tamaa. Wewe ndio mkombozi. Nani aliyekuleta hapa? Mungu amekuleta ili ukutane na injili ya Wambura hapa, ukutane na mafundisho ya Mgogo. Yawezekana ulikuwa huna habari, lakini leo nataka nikwambie wewe ndiye uliyeteuliwa. Wewe ni mteule wa familia kuikomboa familia yako. Kaa kwenye maombi, omba, funga, ili mmoja mmoja Mungu ataendelea kuwakomboa. Usikate tamaa. Tunaelewana wana wa Mungu? Tumeelewana wana wa Mungu? Naomba tusimame hapo tulipo.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sawa sawa.
PTVTanzania